I feel better and I feel home. The team is okay. The team is well organized, and I'm happy they welcomed me well.
You have been late to the camp. What happened, and are you fit enough to start the season with Yanga?
Yeah, being fit, I'm always fit, but I just because I was from Egypt to I was being playing football, so I just came across from Egypt to Tanzania signing. Then I wanted like a 1 week to rest a bit.
Yanga have been improving their squad. Recently, in recent years, they haven't done well. Do you know the story about the club? Do you know what they want?
Yeah, I know what they want because every team wants to win the cups, to be champions, and that's what I came to do because I want to be winning and I want to be a champion.
Okay, do you know the stories of Ugandan players who have played here and performed well, like Okwi? Did you talk to them before you arrived here?
Yeah, always I talked to them and they told me everything about Yanga, and even Emmanuel Okwi told me, okay, if they can be, I can come. But so I said it's okay, but I talked to them, Armando Diego, Okwi, yeah, because they are my friends.
Nam ni kiungo mpya huyo wa Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Khalid Aucho, raia wa Uganda, akifanya mazungumzo na mkongwe Edo Kumwembe huko nchini Morocco baada tu ya kujiunga na kambi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, na wamefanya mazungumzo mengi, lakini Aucho amesema anafahamu Young Africans wanahitaji nini.
Ni interview nzuri ambayo amefanya na mkongwe Edo. Moja kati ya pointi ambazo ameweza kuzungumza ni kwamba anajua mashabiki wa Yanga wanahitaji kushinda. Unajua kama unakwenda kucheza timu kama Yanga au Simba, unakwenda kucheza timu ambayo ni washindi. Kwa hiyo Aucho kwa kutambua hilo nadhani ni big boost kwa upande wao. Anaitwa Mwizi Tasubwa kwa upande wa Waganda wanamuita hivyo, Khalid Aucho. Ni ongezeko zuri sana. Wiki iliyopita kulikuwa kuna doubt kwamba maybe hajamalizana na Yanga, lakini kwa sasa ni confirmed kwamba ni mchezaji wa Yanga. Nadhani utakuwa ni usajili mzuri sana. Nao unaweza kuiona combination katikati kwenye midfield ya Yanga kama inasimama. Unaweza kucheza na Tonombe Mukoko kama DM au tunasema kiungo mkabaji, wakati huo ukiwa na Khalid Aucho ambaye anacheza kama central defensive midfielder.
Yep.
Ina maana yeye kuna wakati anakwenda kama box to box, lakini kuna wakati anarudi nyuma kumsaidia Tonombe Mukoko. Then mbele yao kwenye inside 10 unamsimamisha Feitoto ambaye amekuwa na outstanding performance msimu uliomalizika mwisho mwishoni. Kwa hiyo unaiona kama combination imekaa. Then winga kama ya kushoto unakwenda labda na Dickson Ambundo, then una Morocco pia upande wa kulia, akina Yannick Bangala huko nyuma tayari wamesimama. Ni kama naiona Yanga ambayo kuna kitu wanahitaji this season, na unajua wanashiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia kwa muda mrefu sana hawajawa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, so wanahitaji at least kuweza kufuta machozi mashabiki ambao wamesubiri kwa muda mrefu. Unahitaji fresh mind kuanzia kwa mashabiki lakini pia wachezaji. Inaonekana kama sasa hivi Yanga tayari wiki ya mwananchi, ina maana wanatengeneza fresh mind kwa upande wa mashabiki, lakini pia kwa upande wa wachezaji wapo kwenye kambi ambayo ni nzuri, yani vibe limekuwa ni nzuri sana, so ni mwanzo mzuri sana na ni maandalizi mazuri sana ya kuanza msimu.
Delay ya kujoin na wenzake katika pre-season haina athari yoyote.
Inawezekana ikawa na athari kukaa na wachezaji wako, kukaa na wachezaji wenzako mapema huwa inasaidia kuzoeana, kujua wachezaji wenzako wanacheza mpira wa aina gani. Nafikiri tusidanganyane, ni ngumu sana mchezaji kuwa anacheza ligi ya Egypt alafu akawa anajua wachezaji wa Young Africans wanavyocheza labda ama wale wenzake wanacheza vipi. Yaani inakuwa ni ngumu, unahitaji kupata muda ili kujua wachezaji wenzako wanacheza vipi, wana tabia gani, hiyo inakuwa inasaidia, lakini sioni kwamba labda atakuwa amechelewa sana. Ni rahisi kama una kundi la wachezaji ambao wenye quality ya kutosha alafu kuzoeana na mapema. Kama una wachezaji ambao quality yake kidogo ni ndogo, utahitaji kuwaweka kwa muda mrefu zaidi ili upate kilicho bora kwao uwanjani, lakini kama quality yao ni kubwa, haitachukua muda mrefu kutengeneza combination katika maeneo tofauti tofauti. Na uzuri, Aucho ni mchezaji ambaye anaonekana ana uwezo mzuri tu wa kuoperate kwenye mabox mawili yale ya katikati. Ukimhitaji Labda move kwenye box la mpinzani, ana uwezo wa kuoperate vizuri, lakini timu ikiwa imepoteza mpira akiamua kudrop deeper ana uwezo wa kusaidia tu timu vizuri. Nakumbuka ilivyokuja taarifa kwamba alisajiliwa na Young Africans Jumatatu kwenye Sports Arena. Kwa mujibu wa Anwar Binde tuliweza kupata takwimu zake mbalimbali. Inaonekana ni kiungo ambaye anapenda kuwa proactive player, sio aina ya kiungo ambaye timu ikipoteza mpira atarudi nyuma, atarudi nyuma, atarudi nyuma.
Ndio.
Ni kiungo ambaye timu ikiwa haina mpira hapo hapo anajaribu kwenda mbele kutafuta tena mpira ili kuupata, na uzuri ni kwamba anaweza akacheza labda na Zawadi Mauya ama anaweza akacheza na Mukoko. Kwa hiyo atakayecheza naye atakuwa na jukumu la kucheza sitting midfielder, acheze chini kabisa, alafu yeye amwachie huo uhuru kwamba akitaka kwenda mbele aende, akitaka kurudi nyuma aende. Na ni mzuri pia kupiga mipira mirefu. Kama Yanga atahitaji kutengeneza magoli mengi kwa kutumia counter attack, ni mchezaji ambaye anaweza akawa na mchango, haswa ukijua Yanga amekuwa mara nyingi wanatumia zaidi wachezaji wao wa pembeni.
Yeah.
Kuna ongezeko la Mbundo ambaye anaweza kucheza hiyo mipira, lakini hata yule Mkongo Morocco anaonekana yes, ana huo uwezo mzuri.
Jesus. Jesus. Yeah.
Kwa hiyo ni ongezeko la mchezaji ambaye anakuja kuongeza kitu katika eneo la katikati kwa upande wa Yanga.
Kumbuka Aucho anakuwa ni mchezaji wa mwisho wa Young Africans kujiunga na timu, na hii inaenda kukamilisha idadi kamili ya wachezaji ambao walitarajiwa kuwa katika kambi ya Young Africans. Bado tuko nawe mwanamichezo katika mahakama hii ya michezo ambayo inafikia tamati yake saa 2 na ushe hivi usiku leo kuangaza yale ya kimichezo ambayo yamejiri. Naitwa Yusuf Abubakar Mkule winga nyota na tisho kabisa ulimwenguni, nikiwa na Barabaro Nasir Khalfan, wachambuzi wangu wa zamu, nikiwa pia na mchambuzi mwalikwa under 20 Hansi Rafael, tukiyaangaza yale ambayo tunayo. Wakati Young Africans wakifanya uzinduzi wa wiki ya mwananchi na Khalid Aucho tukipata kauli yake mara tu baada ya kujiunga na kambi ya Young Africans huko nchini Morocco. Hapa nyumbani heka heka za usajili zimeendelea kupamba moto, ambapo hii leo uongozi wa timu ya Geita Gold umemtambulisha kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinoa pia vilabu kadhaa ikiwemo KMC na Mbao Etienne Ndayiragije kuwa kocha mpya wa timu hiyo, akiwa kocha mkuu mpya wa timu hiyo. Kwa nini imekuwa ni Etienne na pengine amepata mkataba wa muda gani? Hebu twende tukamsikilize kaimu afisa habari wa timu ya Geita Gold Amir Abdallah, ambaye yeye anaeleza zaidi kuhusiana na ujio wa Etienne, lakini vile vile nini hatma ya kocha Fred Felix Minziro.
Ya, ni kweli tumefanya utambulisho huo siku ya leo.
Imekuwaje Etienne? Maana wengi walidhani pengine mwalimu Fred Felix Minziro ndio angeendelea kuwa kocha mkuu katika timu yenu baada ya kuipandisha ligi kuu.
Haya yalikuwa ni maono tu ya viongozi, kwa hiyo wameona kumuongezea nguvu, ili wamuongezee kidogo Etienne Ndayiragije ambaye kidogo ana profile kubwa ili kuendana na mikiki mikiki ya ligi kuu.
Kwa hiyo sasa nani bosi kati ya Etienne Ndayiragije